Mzo. Leo tuko hapa na mkandarasi wetu kampuni wa Mega Panels. Kule nyuma ndani ya mwezi uliopita tulisign mkataba kwa ajili ya ujenzi wa ukuta. Unakumbuka tulikuwa na ile mchakato inaitwa Nani Zaidi, na Simba na wanachama na wapenzi wetu na wadau wa mpira walichangia kwenye ile mchezo wa Nani Zaidi. Ni ile kazi ambao tumetumwa na wananchi wetu. Kabla ya kumkaribisha mkandarasi wetu, ningependa kumpa fursa mwenyekiti wetu azungumze, alafu tumkaribishe kutoa ufafanuzi mkandarasi. Karibu mwenyekiti.
Nidhani kwamba yale ambayo umesema yamekidhi, lakini niseme tu kwamba tumeweka nia, dhamira rasmi ya kuhakikisha kwamba tunatekeleza ujenzi au kuendeleza uwanja wetu. Tulikuwa kwenye hatua ya awali ambayo tulitengeneza pitch mbili ya artificial pamoja na pitch ya natural grass. Sasa hivi tunaenda kwenye hatua inayofuata ambayo itakuwa kwanza kulifence ile eneo, alafu kupanga utaratibu wa ujenzi wa vifaa vingine ambavyo vitakuwa ni vya muhimu kama vile hostel na vitu vinavyofuata. Tunahakikisha na tunathibitisha kwamba fedha zote zilizochangwa katika awamu ya kwanza, zile ambazo wanasimba walizichangia na zile ambazo za awamu ya pili ambazo pia wanasimba walichangia, na fedha ambazo mwekezaji mwenza katika Simba Sports Club amezitoa zitatumika vizuri kuhakikisha kwamba ujenzi huu unatekelezwa inavyotakikana kwa wakati na kwa ubora unaokusudiwa. Tuwahakikishie tu kwamba tutahakikisha kila senti iliyotolewa inatumika ipasavyo na tutasimamia ipasavyo. Mkandarasi tuliyomkabidhi kazi ni mkandarasi makini mwenye uzoefu. Mchakato huu umeenda vizuri kupitia kwenye bodi na tenda pia ilitangazwa kwa taratibu. Sisi hatupeani tenda za miaka 5, miaka 10 bila kufuata floating tender katika public. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanazingatia na kuhakikisha kwamba sheria za nchi zinafuatwa, na mtu yoyote mwenye nia ya kufanya aina yoyote ya uhakiki anakaribishwa afuate utaratibu unaotakikana, atakuja kuthibitisha. Na leo hii tunazungumza hapa sio kwa maneno, tunazungumza kwa vitendo. Mkandarasi alisita kuanza kazi kwa sababu ya uvamizi. Tumeandika barua kwa viongozi. Leo mkuu wa mkoa amekuja, ametoa maelekezo. Kwa hiyo tumemkabidhi site mkandarasi ili aweze kufanya kazi. Hayo mambo mengine yote yatafuata baadaye, kwa sababu tunaamini kabisa wenzetu wanasema action speak louder than words. Karibu sana.
Okay, jina langu naitwa Jonathan Kibona, ni mwakilishi wa ambao ndio mkandarasi ambaye amepewa kujenga ukuta katika sehemu hii. Na ukuta utakuwa around 1.257 kilometers. Ni sehemu kubwa sana, ni uwanja mkubwa sana. Kwa tunategemea ndani ya miezi 2.5 uwanja utakuwa una fence madhubuti kabisa. Na kwa tunafanya kwa muda mfupi kwa sababu tuna material ambayo bodi ya Simba iliona kwamba tuna material ambayo ni mazuri sana, ni mbadala wa matofali ambayo yatatumika kujenga fence ya uwanja huu, na ndio maana speed hiyo itaweza kufanya kwamba ndani ya muda mfupi sana patakuwa kuna fence ambayo itakuwa ni madhubuti na itakuwa ni nzuri kabisa. Kwa hiyo mimi naomba tu ushirikiano wa majirani na watu ambao wanazunguka uwanja huu watupe kwa kipindi hichi. Tayari nadhani huko nyuma mmeona kuna material mobilization tayari, tumeshajenga site office iko hapo, tumejenga sehemu ya choo cha site pale, kuna excavator. Kwa hiyo we are good to go. Kwa sababu mkuu wa mkoa amefika na amesema tukaanza muda wote kuanzia sasa, basi sisi kama tulivyosema ndani ya miezi 2.5 fence itakuwa imeisha. Asanteni sana.